Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ni taarifa ya kukamatwa kwa naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara Amani Golugwa. Chadema wametoa taarifa kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii, taarifa ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Tumearifiwa kuwa naibu katibu bara Mheshimiwa Amani Golugwa amekamatwa na jeshi la polisi usiku wa leo tarehe 13 Mei 2025 akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mheshimiwa Amani Golugwa alikuwa anasafiri leo tarehe 13 Mei 2025 kuelekea nchini Ubelgiji kukiwakilisha chama katika mkutano wa International Democracy Union IDU unaoanza kesho nchini humo. Tumezungumza na shirika la ndege la Turkish Airlines ambalo alikuwa anasafiri nalo, wametujuza hajafanikiwa kusafiri. Aliyetutaarifu ameeleza kuwa Mheshimiwa Amani amepigwa sana na jeshi hilo, pia hapatikani katika simu zake zote. Tunaendelea kufuatilia, tutawajuza. Lakini pia kupitia mtandao wa X, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche ameandika pia kuhusiana na tukio hilo. Kwanza ametoa taarifa kwa umma kwamba leo alfajiri naibu katibu mkuu bara Amani Golugwa akisafiri na shirika la ndege la Turkish Airlines kwenda kwenye mkutano wa IDU amekamatwa uwanja wa ndege na maafisa wa polisi. Kwa taarifa tulizonazo, amepigwa na mpaka sasa hatujaambiwa amepelekwa kituo gani cha polisi na sababu za kukamatwa kwake ni nini. John Heche akaandika tena hapa kitu kingine, taarifa hiyo hiyo pia kuhusiana na Amani Golugwa kupitia akaunti yake ya X, ambapo John Heche amekuja tena na kuandika yafuatayo. John Heche ameandika tena, chama chetu kinashambuliwa mashambulizi ya kidikteta, dola inatumia fedha za umma kufanya na kuendesha uhuni. Jambo la kwanza, mwenyekiti wetu amekamatwa kwa kesi ya uongo. Jambo la pili, kesi ya uongo kujaribu kufuta chama na kufuta shughuli za chama. Tatu, kutumia ofisi ya msajili kutushambulia. Nne, vibaraka wa serikali na dola kujaribu kutumika. Na wahakikishia wanachama wetu na Watanzania tutayashinda yote haya na chama chetu kiko imara mno. Hatutapiga magoti wala hatutarudi nyuma, tusimame imara. Watu wengi wametoa maoni hapa kwenye posti hii ya John Heche. Huyu anasema hiki chama kinaenda kufa, kirudi tena kwa Mbowe. Lakini pia mwingine akasema tutashitaki bunge la Ulaya au sasa hivi ni bunge la American. Lakini pia mwingine akasema kinachoendelea Chadema kwa akili ndogo ya Chama cha Mapinduzi, wanadhani wanaiua Chadema, wasichojua wanaimarisha taasisi. Mfano hata watengeneza makundi ndani ya chama kwa lengo la kuwatoa kwenye no reform no election. Kwa mtu anayefikiria vema ataona Chama cha Mapinduzi na wasaidia Chadema kutenganisha pumba na mchele. Lakini pia mwingine akasema watuambie Amani Golugwa yuko wapi, tunataka kuwaona waliowatuma kuharibu amani, aidha wapo Belgium au popote pale. Lakini pia mwingine akasema mwendo mdundo, tupo pamoja kwenye msimamo huo, viongozi endeleeni kuchapa kazi, aluta continua. Mengi tutawajuza hapa endapo kuna taarifa mpya kuhusu Amani Golugwa, lakini kubwa, endelea kuwa karibu nasi ili usipitwe na taarifa yoyote. Lakini pia mengi zaidi ambayo yanazidi kutokea hapa tutakuhabarisha, na kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.